Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini wapo katika ziara ya kichungaji katika makao makuu ya Kanisa Katoliki duniani Vatican Roma, ikiwa ni sehemu ya utaratibu wa kanisa hilo wa maaskofu wa kila nchi duniani kukutana na Baba Mtakatifu kila baada ya miaka 5. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padri Dr. Charles Kitima, amesema ziara hiyo iliyoanza rasmi Mei 14 mwaka huu inatarajiwa kumalizika Mei 21 mwaka huu, ambapo pamoja na mambo mengine maaskofu hao watapata fursa ya kukutana na kiongozi wa kanisa hilo duniani Baba Mtakatifu Francisco pamoja na wakuu wa idara mbalimbali wa Vatican. Padri Kitima amesema ziara hiyo ya maaskofu inajumuisha maaskofu wote wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania, ambapo kwa kawaida kwa mujibu wa taratibu za kanisa utakiwa kukutana na Baba Mtakatifu kila baada ya miaka 5 ili kushirikishana masuala mbalimbali pamoja na maaskofu kupata wasaa wa kusali na kutembelea maeneo matakatifu kwenye makao makuu ya Kanisa Katoliki alipo Karfa wa Petro. Aidha, Padre Kitima ameongeza kuwa ziara ya kichungaji kama hii inayohusisha maaskofu wote kwa mara ya mwisho upande wa Tanzania ilifanyika mwaka 2014, huku akisisitiza kuwa hii ni habari ya kipekee na kwamba ziara ya mwaka huu inahusisha maaskofu wa majimbo yote. Katika kipindi hiki majimbo yatabaki na maaskofu wa staafu. Ziara hiyo inahusisha pia wasimamizi wa jimbo Katoliki la Tanga Padri Thomas Kiangio pamoja na katibu mkuu wa TEC Padri Dr. Charles Kitima na naibu wake Padri Ichesco Msaga. Katika ziara kama hiyo ya mwaka 2014, maaskofu wa TEC walifanikiwa kukutana na Baba Mtakatifu Francisco mnamo Aprili 7 mwaka huo, ambapo pamoja na kukiri kuwa kanisa la Tanzania kubarikiwa kuwa na karama mbalimbali, ilijikita kwenye misingi imara inayosimikwa na wamisionari, lakini akawakumbusha kuwa kazi ya uinjilishaji inaanzia nyumbani kwenye familia. Papa alifurahishwa na ukuaji wa imani Tanzania baada ya kuona kwamba maaskofu wote ni wazawa wa Tanzania, hakuna wamisionari wa nje. Hivyo kazi inayoendelea ni umisionari wa ndani kulijenga kanisa la Tanzania ambalo linajengwa na Watanzania wenyewe.